Ama tunapozungumzia ibada tukufu ya swala, tunaposema kwanza swala, swala ni nini? Swala kama qala ulamau lugha, as-salatu hiya ad-du'a. Nasema swala ni maombi, swala ni maombi, kwa maana katika lugha swala ina maana ya nini? Maombi, dua. Dua maana yake ni maombi. Ama tukija katika kisheria, kwamba sheria inaizungumzia nini swala, sheria inasema as-salatu hiya aqwalun wa af'alun muftatihatun bitakbirati wa muhtatimatun bitaslim. Anasema swala ni maneno, swala ni maneno, lakini pia ni matendo. Kwa hiyo swala ni maneno na matendo ambayo inafunguliwa kwa takbira na kumaliziwa kwa salamu. Naelewana? Swala ambayo muda si mrefu tutaingia hapa. Swala hiyo imekusanya, yani swala yote imekusanya ndani yake kuna maneno, kuna matendo, na hufunguliwa kwa takbira na humaliziwa kwa salamu. Ingia katika swala utakuta kwanza inaanza Allahu Akbar, hiyo ndio tunaita takbira. Tayari ushaifungua swala kwa takbira. Utaendelea na maneno mengine ambayo yamo ndani ya swala na matendo mengine ambayo yamo ndani ya swala, lakini ikifika mwisho unataka utoke katika swala, unataka umalize swala, lazima utoke kwa nini? Kwa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tayari ushatoka katika swala. Kwa kutoa tu ile salamu ya kwanza ushatoka katika nini? Katika swala. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya swala. Lakini pia swala hiya munajatu baina al-abdi wa rabbihi. Swala ni mazungumzo. Unapoingia katika swala, elewa kuwa unaingia katika mazungumzo ambayo unayafanya wewe ukimzungumzisha nani? Mola wako. Sio kumzungumzisha tu, wewe unamzungumzisha na yeye anakuzungumzisha, kama tulivyoona katika hadithi ile, hadithi al-Qudusi, ambayo Mwenyezi Mungu anasema nimeigawa swala kati yangu mimi na mja wangu nisfaini, nimeigawa nusu ngapi? Mbili. Mja kuna maneno anayoyasema katika swala na mimi pia nasema katika swala. Naelewa? Kwa hiyo swala ni maongezi ambayo anayafanya mja akimzungumzisha Mola wake, na Mola wake naye wakati huo huo anamzungumzisha mja wake bila wasitatin, tena pasina kupitia. Yani tunajua mara nyingi unapotaka kwenda kumuona mkubwa, ukitaka kwenda kumuona mkubwa hivi leo hii wewe mzee Segamiko unaweza ukaenda ukamwona Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani ukatoka moja kwa moja ukaenda mpaka unakutana naye huyu, unaanza kumweleza mambo yako, shida zako. Inawezekana? Mustahil. Na japokuwa hatusemi mustahil kwa sababu ni binadamu tu, lakini haiwezekani. Yaani kwa taratibu alizoziweka wao haiwezekani. Ukifika kwanza utaulizwa una shida gani? Ah, mimi na shida yangu binafsi, nataka nimuone mwenyewe. Eleza shida zako hapa. Yaani ikiwezekana andika hapo, uandike maelezo yako, wale watu wa chini waangalie. Wakishaona wanajua kwa haya inafaa tuyapeleke kwa mheshimiwa. Kwa haya hapana, tupeleke kwa mheshimiwa. Kwa hiyo lazima upitie kwa watu. Unaelewa? Lakini swala ambayo unataka uongee na Mola, Mola muumba wa kila kitu, Ambaye tunapuuzia hiyo swala hiyo. Tunaona ukiingia katika swala, yani unaona kama umeingia katika kitu gani vile, lakini kumbe katika nafasi ya swala ndio unapata nafasi ya kuongea wewe na Mola wako moja kwa moja, mubasharatan, biduni wasitatin, pasina kupitia yoyote yule. Hakuna waziri yoyote wala hakuna malaika yoyote. Yani unapoingia katika swala hakuna malaika. Tunajua malaika wana nafasi kubwa mbele ya Allah, si ndio? Malaika Jibril mathalan, malaika Jibril ndiye alikuwa mkuu wa malaika, ndio malaika ambaye alikuwa akiteremsha wahai, anaiteremsha Qur'ani kutoka pale katika sehemu iliyohifadhiwa, anaileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na utukufu wake malaika Jibrili katika swala hana nafasi, hana nafasi malaika Jibrili kwamba apokee yale unayoyataka. Eti wewe umesimama katika swala yako alafu unamwambia Mola wako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, kwamba ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekutaka msaada, tuongoze katika njia iliyonyooka. Kwamba malaika Jibrili apokee haya maneno yako alafu apeleke kule aseme mja wako fulani anasema wewe tu ndio anayekuabudu na ni wewe tu ndio anayekutaka msaada, mja wako fulani anakuomba umuongoze njia iliyonyooka. Hakuna nafasi hiyo katika swala. Tunaelewana ndugu zangu? Hii tunaonyesha na kuangalia utukufu wa ibada hii ya swala. Swala ni ibada tukufu sana. Hakuna nafasi yoyote ambayo kuna malaika atakaa katikati apokee ya kwako unayoyasema alafu ayafikishe kwa Mola. Hakuna. Unakaa wewe umesimama, umeshajiandaa kabisa, umejisafisha, uko safi, uko tahara, unasimama, unaanza kutoa maneno moja kwa moja, unamuelekeza mwenyewe. Wajjahatu wajhia, nimeelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal ardi, ameumba mbingu na ardhi, hanifan muslima, nikiwa muislamu safi, wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Unayasema haya, unayasema mpaka inafika wakati unaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe wote. Hapo Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, athna alayya abdi. Anakujibu pale pale unapomwambia kwamba sifa zote njema unastahiki wewe Mola mlezi wa viumbe wote, anakwambia mja wangu ananisifu, mja wangu ananisifu. Tukufu wa ibada ya swala. Kwa hiyo swala, ndugu zangu, ni munajatu, ni maongezi baina al-abdi, kati ya mja wa rabbihi, na Mola wake. Na ndio maana tukaona maandalizi ya swala. Tumeona maandalizi yale kwamba unatakiwa ujiandae kuanzia kule unapokuwa kule hammam kule kukidhi haja kule, uwe na maandalizi yaliyokuwa mazuri, mpaka unapokuja katika birika pale kutia udhu, uwe na maandalizi safi, uwe tahara, uwe msafi, kwa sababu unakuja kusimama mbele ya Mola wako na unakuja kumzungumzisha mbele ya Mola wako. Ndugu zangu, ibada hii ya swala ikiwa kama ni maongezi ambayo tunayafanya kati yetu sisi na Mola wetu, tunaongea naye moja kwa moja na yeye anatujibu pale moja kwa moja. Ni ibada ambayo ina taratibu zake, ina taratibu zake, na hizo taratibu ni wajibu kuzifuata. Yaani ukisha kuwa umejitwaharisha, umekamilisha udhu wako, umeingia hapa katika swala, ukifika hapa umesimama katika sehemu ya kuswali, lazima uwe na unyenyekevu, khushuu, uwe na unyenyekevu, uwe na utulivu, ukitambua kabisa sasa unaanza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hivi leo unakwenda kuonana wewe hata na kiongozi. Tunapenda kupigia mifano hii kwa sababu ndio tunayoishi nayo haya. Unaenda kuonana na kiongozi, kiongozi mkubwa kabisa amekaa mbele yako na wewe umekaa hapo. Hata kama unawashwa, yani hata kama panawasha hapa, nadhani huwezi kujikuna, si ndivyo? Huwezi kujikuna.
Na kama mwasho utaendelea, kama utajikuna basi utajikuna hata kwa adabu kidogo, lakini huwezi kukazana hivi alafu huko mbele ya kiongozi, huwezi kufanya hivyo. Lakini katika swala hatufanyi hivyo. Tuseme ndugu zangu, si ndio tunaoswali sisi? Kwenye swala hatuyafanyi haya. Mtu anajikuna mpaka alikuwa amefunga anaachia na mikono kwa ajili ya kujikuna tu. Wapi adabu tunaifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo swala inahitaji unyenyekevu, inahitaji adabu ya hali ya juu, kwa sababu yule ambaye tunayemfanyia ibada hiyo, tunayezungumza naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo simama hapa katika sehemu yako ya kuswali ukiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, ukitambua kwamba sasa unaanza kuongea na Mola wako Azza wa Jalla. Macho yako yaangalie makanu sujudi, sehemu ile ya kusujudu, macho yako ndio yaelekee pale. Macho yako yaangalie sehemu ya kusujudu. Usifunge swala unaswali hali ya kuwa macho yako juu, macho yanasoma migongo ya watu. Ndugu zangu, na nguo tunazovaa tujitahadhari. Wakati mwingine tunaweza tukawa ni sababu sisi kuharibu swala za watu wengine. Unakuja umevaa t-shirt imeandikwa sijui Manchester nyuma ya mgongo, sijui imeandikwa ina picha gani, sijui ina michoro gani nyuma ya mgongo. Yule mwenye kuswali amefunga swala, atajitahidi ataenda chini. Hakiki binadamu kuna wakati utakuta sakishanyanyua hivi anaona ile Manchester ile au nini? Yaani sasa anaanza kuitafuta ile Manchester au nini, na hasa maandishi akiwa hayaonekani atayatafuta mpaka ayapate ayasome. Yuko ndani ya nini? Ndani ya swala. Sasa na wewe ambaye umevaa nguo ina maandishi kama hayo, utakuwa ni sababu pia na wewe kumfanyia yule swala yake ikawa imeharibika. Tunapokuwa katika swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekea. Tushatoa maneno ya kujielekeza kwake, wajjahtu wajihia, nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye kaumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu naye sasa anatulia, anakuangalia, anakuelekea kusikilize mja wake unasema nini. Mja umeelekeza uso na umeambiwa uangalie pale, mara unaswali macho yako juu, macho yako pembeni, yani kila mmoja unamjua, yani umekaa kwenye swala pia unataka umjue kila mmoja aliye mbele yako pale. Hali hii ikiendelea sana, Mwenyezi Mungu anakuacha, hana habari na wewe tena. Umeelewa? Ikiendelea hali hii ya kuto kutulizana sehemu ya kusujudu, macho kulia kushoto ndani ya swala, Mungu anakuacha, hana habari na wewe. Kwa hiyo swala inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu tunaongea na Mola wetu Azza wa Jalla, na insha Allah tutakuja kuendelea tena, tuangalie sehemu hii ya unyenyekevu ni muhimu sana. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja ameingia anaswali pale. Yule bwana kaswali kamaliza, salamu alaikum wa rahmatullahi, salamu alaikum. Mtume akamwambia irji, rudia tena swala yako. Yule bwana akarudia tena, kaswali kaswali kamaliza, salamu alaikum. Mtume anamwambia rudia tena swali. Yule bwana anarudia na swali, kamaliza, anatoa salamu, mtume anamwambia rudia tena uswali. Huyu bwana akaona hapa ndarudia hata mara 100. Alichofanya akamfuata Mtume, ya Rasulullah, mimi mbona si hivi nilivyo swali, yani ndio jitihada zangu zote. Mtume ndo akamwelekeza, ukianza kuswali uwe na utulivu, ukiinama, ukisujudu inahitaji utulivu, unyenyekevu, tumaanina. Mtume akamwelekeza yule bwana, ndipo akaswali. Alipomaliza Mtume hakumwambia tena rudia swala yako. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuiangalia haya tena wakati ujao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.